Ukimaliza kufua vyombo hivi hapa na chooni ni kuchafu, ufanye haraka sawa?
Lakini Delilah, hizi si kazi za kufanya wewe hizi. Eh? Alafu isitoshe mimi nachelewa kazini sasa hivi. Yaani nifue nguo, nije nioshe vyombo afu tena unaniambia nikadeki chooni. Kweli mambo gani hayo unafanya?
Unasema?
Hizi kazi za kufanya wewe.
Sikiliza. Hapa tunasaidiana. Kwa hiyo umeona mimi tu ndo natumia maji, si damu. Ndo nimeshakwambia, fua upesi, osha vyombo, uje ndani. Kuna kazi nyingine zinakusubiri.
Lakini ujua unitendei haki kabisa hivi Delilah. Hizi kazi ilikuwa ni za kufanya wewe. Yaani hapa hata kama ndo watu wananiona kweli unafikiri inakuwaje? Mimi sinaonekana mimi sina akili mimi. Yaani naacha kwenda kazini naanza kufua nguo hizi kanga hizi.
Hivi unaijua haki wewe? Na kama kusua watu unaishi na watu uko nje, unaishi na mimi? Ndo nimeshakwambia. Fanya upesi, fua, osha vyombo, uje udeki chooni. Nimemaliza, sirudi tena.
Sawa, ndo mambo gani sasa? Yaani mwanaume ajulikani nani, mwanamke ajulikani nani, nafua nguo, naosha vyombo. Si kazi za kufanya yeye. Sasa huku ndo kuoa au kuolewa huku?
Unasemaje?
Mimi sijasema kitu.
Ndo ufanye upesi uje na ndani, sawa? Kazi ni nyingi zinakusubiri.
Ndugu yangu, mwanamke ulionipatia sio mwanamke. Yule ni jini yule. Na kadri siku zinavyozidi kuendelea, atakuja kutoa roho yangu.
Hebu acha kuchekesha walionuna. Yule mwanamke anawezaje kuwa jini? Delilah anawezaje kuwa jini?
Unajua jini sio lazima awe tu aonekane. Kuna majini mengine yanaonekana na tunaishi nayo katika ulimwengu huu. Sasa Delilah ni jini. Hana tofauti na mtoaji roho yule. Na siku zinavyozidi kuendelea, atakuja kuitoa roho yangu.
Wewe labda utakuwa tu unaona maruerue. Hebu kuwa kidogo mwazi. Maana unaposema jini jini, mimi nakuwa kidogo sikuelewi. Hebu kuwa mwazi kidogo, jini kivipi?
Kaka, mimi sina amani. Sina furaha hata kidogo. Yaani sasa hivi sina tofauti na panya anaishi katika nyumba yenye paka 30. Yaani nakosa amani kwenye nyumba ambayo nimepanga mwenyewe. Ndugu yangu, ngoja mimi nikuweke wazi. Kwa sababu wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu na katika hili unahusika kwa asilimia nyingi tu. Delilah kaka, mimi ananitesa sana. Yaani ananikosesha amani, ananinyima raha. Yale mapenzi uliokuwa unaniambia nitayapata baada ya kuwa naye, hakuna. Sasa hivi ni mateso, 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 mateso bila chuki. Kaka, mimi sasa hivi naosheshwa vyombo, ninafua nguo za yule mwanamke. Mimi ndo napiga deki humu ndani, nafanya usafi wote kabla ya kuja kazini. Sasa hayo ni mapenzi hayo? Basi afadhali ingekuwa nafanya mara moja moja ningeita ni kumsaidia, lakini kila siku yule mwanamke saizi haongei tena na mimi kwa lugha ya unyenyekevu. Yaani kinachoendelea humu ndani sasa hivi, Gabi, usicheke. Usicheke nakwambia. Yaani kinachoendelea humu ndani saizi ni mateso.
Sasa hayo ni mateso gani? Sasa kuosha vyombo na kufua huko ndo kuteseka? Unajua katika mapenzi umuhimu kusaidiana kazi ndogo ndogo za ndani.
Huko unaona ni kusaidiana huko.
Ya, huko ni kusaidiana baina ya mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo hapo mimi sioni kama unateseka. Hilo ni jukumu lako kumsaidia mwanamke ndani ya nyumba, kazi zote ndogo ndogo ambazo unazoziona hizi zinapaswa kumsaidia. Hiyo ni kawaida tu kusaidiana kazi ndani ya nyumba baina ya mwanamke na mwanaume. Hayo ndo mapenzi. Wewe unataka mapenzi aina gani, Prince?
Kila siku.
Yes, kila siku.
Kila siku.
Ndio.
Kaka, haya sio mapenzi. Haya sio mapenzi. Yangekuwa mapenzi mimi nisingelalamika. Mimi nayajua mapenzi lakini sio haya. Ukiona mpaka natoa machungu yangu yaliokuwa ndani ya moyo wangu, jua imenifika hapo. Yaani nimeshindwa kuvumilia. Mimi bwana Gabriel ninarudi kwa mke wangu.
Hapana, sikiliza nikwambie.
Sina kitu chochote cha kukusikiliza katika hili. Mimi ninarudi kwa mke wangu. Kule mimi sijaua. Nitaenda kama ni kuomba msamaha nitaomba, kama ni kumwambia ama kumfanyia kitu chochote ninamfanyia, lakini narudi nyumbani kwangu.
Mimi nikushauri kitu kimoja. Mimi nakuomba uvumilie tu. Wewe vumilia, hayo ndo mapenzi kaka. Hakuna mapenzi mengine ambayo unafikiri unaweza ukaenda usiache kumsaidia mwanamke wako shughuli ndogo ndogo za ndani. Wewe vumilia, kila kitu kitakuwa sawa.
Ndugu yangu, hata ule unyumba uliokuwa unaniambia kuwa nitaupata nikija hapa, siupati tena. Sasa kuna tofauti gani na nilikoondoka? Kuna tofauti gani na nilipoondoka?
Endelea kuvumilia, kila kitu kitakuwa sawa. Mimi na imani hayo ndo mapenzi. Hayo ndo mapenzi, hakuna mapenzi mengine. Usimfanye mwanamke ndo punda, afanye kazi zote za ndani. Kusaidiana ndo mapenzi. Wewe vumilia tu.
Hodi. Salama, wewe ni nani hapa?
Kwani wewe ni nani?
Oh, naitwa Prince na ndo mwenye nyumba hapa.
Wewe ndo ulijenga nyumba hii?
Okay, sorry. I mean, mimi ndo nimepanga nyumba hii.
Okay. Wewe ndo mke wako alikuwa mlemavu?
Ndio.
Kwa taarifa nilizopata, alishindwa kulipa kodi ya nyumba, kwa hiyo ikabidi afukuzwe.
Umesema alishindwa kulipa kodi? Yes. Oh, sijui unaweza kuwa unafahamu ni wapi labda alipo.
Pana, sina taarifa zake zozote.
Oh, sawa. Asante. Poa.
Anko, tunaomba tusaidie kidogo. Anko, amani, tunaomba tusaidie pesa kidogo.
Yeah. Saidia nini?
Mwizi! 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 Mwizi!
Mukulu, kuna mgeni amekuja hapa anataka kusema na wewe.
Yeye ndo amenizunguka.
Totali.
Kwa sababu mwanaume nilikuwa nampenda, yeye akaninyang'anya.
Gerebwa gerebwa.
Eh babu. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa babu nisaidie.
Kunoga.
Yaani hata ile nyumba aliyopangiwa na vitu vyote vile itakiwa niwe mimi.
Gerebwa gerebwa.
Eh babu.
Ila asikuone mtu yoyote. Kama anakuona mtu, basi wewe unaondoka katika hii dunia.